Mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Saleh Ally Jembe, tupige na story namna tueleze namna ambavyo anaona ligi kuu, lakini pia mashindano ya Chani. Tunafahamu Tanzania tumecheza mchezo wa kwanza tumeshinda. Maoni yake kwa kile alichokiona, lakini pia ligi kuu inaendelea leo. Singida Black Star tuwakaribisha Young Africans pale nyumbani kwao Amani, lakini kuna story nyingine za usajili, wachezaji wameweza mikataba, lakini kubwa zaidi wana Simba wanapigia kelele kuhusiana na GSM kudhamini timu 8. Wanahoja wasikilizwe ama tuwapuuze? Tuendelee na mambo yetu. Boss, tuko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Salama, tukwema?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tumeona kikosi cha Chani na tumecheza mchezo wa kwanza tumeshinda. Hakuna kelele zozote.
Chani tumefungwa bwana.
Tumepoteza lakini hakuna kelele zozote. Lakini wachezaji walioitwa unawazungumziaje? Wapo wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye vikosi vyao lakini wameitwa.
Kwanza mimi nimeona ni jambo kubwa na la faraja sana kwa sababu wachezaji ambao unaona wamecheza kwenye kikosi cha CHAN wengi kwanza ni wachezaji ambao hawakuwahi kucheza timu za taifa. Lakini ni wachezaji ambao tayari walishaanza kuonyesha kuwa ni mategemeo kwenye timu zao. Na asilimia kubwa ya wachezaji si wale wanaotoka Yanga, Simba au Azam. Ni wachache sana ambao wanatoka kwenye timu hizo. Yaani ni wale wanaotoka kwenye zile timu nyingine nyingine. Lakini bado hata ukiangalia kwamba sisi Tanzania tayari tumeshafuzu CHAN kwa sababu ni sehemu ya wenyeji. Kwa hiyo kikosi tunachokipeleka kama ni sehemu ya maandalizi ya kuandaa kikosi chetu sisi ambacho kama baadaye tutakuja tutakichanganya, maana tutakuwa na kikosi bora kabisa. Na ukiangalia Sudani walichezesha full mkoko, lakini mwisho wameambulia kutoka sare nao vijana wetu ambao wengi si wazoefu kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Tanzania na naweza nikasema ni sehemu ya kwanza kutengeneza timu ya 2027 kwenye AFCON. Lakini pia inawezekana kuna baadhi ya wachezaji kama tutafanikiwa kufuzu AFCON ya 2025 Morocco, wachezaji hao hao kutoka kwenye timu ile ya CHAN wanaweza wakaongeza nguvu pia na kufika 2027 wakawa ndio tegemeo kwenye kikosi chetu. Lakini bado hata hivyo nimefurahi kuona kocha Bakari Shime pia akirudi kwenye soka la wanaume na timu yake, kwa sababu ilicheza vizuri sana, maana yake ni dalili njema kwamba huenda akaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niseme ni jambo zuri kwa mpira wetu, inawezekana isiwe leo lakini kwa baadaye.
Una kauli yako unasema kila kitu kipe muda. Young Africans sasa hivi ni kama muda unaanza kuwazungumzia. Makundi yamejigawa, kuna wengine wanaamini timu yao imedrop fomu yao, lakini kuna wengine wanaamini ni mfumo tu wa mwalimu wa kutafuta namna ushindi ndio inapelekea watu kuona timu yao imedrop. Kipi maoni yako?
Unajua timu ku drop na timu kuwa na kiwango bora, hii unazungumzia form. Form inatengenezwa, hauzungumzii class ambayo utengenezaji wake ni wa muda mrefu sana. Unajua Yanga wanaweza ka drop mechi hii na mechi nyingine wakacheza vizuri, lakini bahati mbaya sana kwa mechi nafikiri mbili mfululizo hawakuonyesha kiwango kizuri. Na ukiangalia ilifikia wakati unaanza kuona timu inayocheza na Yanga, yani ni yenyewe ndio imeshindwa kufunga. So Yanga wameizuia ile timu isiwafunge. Hili jambo nafikiri kuna kitu wanatakiwa wakifanyie kazi kwenye benchi la ufundi. Visingizio vingine vinavyozungumzwa vya kwamba wachezaji sijui wamechoka, wachezaji ligi ndio inaanza, wamechokaje? Wametumika sana. Ukishakuwa mchezaji wa timu kubwa, matarajio ni kutumika sana kwa sababu ya mechi zinakuwa ni nyingi, michuano inakuwa ni mingi, na ndio maana utaona timu nyingi kubwa kwenye usajili wao, maanake wanakuwa wanasajili vikosi ambavyo unaweza hata ukavigawanya. Kama unakumbuka Fadlu pamoja na Gamondi wamelalamika kuhusiana na mechi kuwa karibu karibu, lakini mimi nikawaambia wanapaswa wavumilie na wajipange kwa sababu timu zao zimeingia kwenye hatua ya makundi. Kuingia kwenye hatua ya makundi maanake ulikuwa umetengeneza mapengo kwa maana ya viporo. Vile viporo lazima vichezwe haraka haraka ili kufanya ligi iende kwa wakati mmoja. So obvious utakuwa na mechi za karibu karibu. Hilo sio swala la kulalamika, kwa sababu kama wewe Simba unalalamika au kocha anailalamiki yuko Yanga anaanza kulalamika hivyo, basi achane na hapo, aende akafundisha Ken Gold. Atakuwa anashiriki ligi kuu tu peke yake, ambayo mechi akicheza atakuwa anasubiri mechi nyingine kwa muda mrefu zaidi. Lakini kama unataka kufundisha Yanga na Simba ambazo pia zinakuwa zina ndoto ya kufanya vizuri kwenye Champions League au Confederation Cup, kwa maana michuano ya CAF, inatakiwa kocha ujipange kwa hilo na usio unaanza kulalamika sijui imekuwa hivi TFF hivi, hiyo angeachana nayo. Lakini fomu ya Yanga nilikuwa namwambia mtu mmoja, unajua timu zikianza kuporomoka huwa zinaanza kuporomoka zikiwa na wale wachezaji ambao wanategemewa. Na kukumbusha Simba wakati inaanza kuporomoka kutoka kwenye ile fomu yake baada ya misimu minne, haikuwa imepoteza wachezaji wengi kama watu wanavyofikiria. Wale unaowajua wote walikuwa tegemeo walikuwa bado wapo kwa 80% na hao mfano ukizungumzia Miquissone na Chama ambao walikuwa tegemeo walikuwepo. Simba ilikuwa ikifungwa ikifanya vibaya, hawa wachezaji wote walikuwepo. Kwa hiyo hata Yanga kipindi itakapoanza kuporomoka, itaanza kuporomoka ikiwa na wale unaowajua ndani yake, atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Pacome, na utakuwa unashangaa si ni hawa hawa. Ndio na mwisho sasa, kwa mtu ambaye haelewi vitu ataanza kusema TFF wametuonea, sijui na nani wametuonea, ndio zitaanza hizo kelele, kwa sababu wanawaona wale watu wanaotarajia wamo mule au wanawategemea, lakini hawawezi kuperform kama walivyokuwa wakiperform siku zote. Lakini bado mimi naona kuna nafasi ya kubadilisha ile performance, na wanaweza kuibadilisha ile performance ni benchi la ufundi pamoja na timu yenyewe, kwa maana ya wachezaji. Kama hawa watashindwa kutulia, manake Yanga itaporomoka. Kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kuwaza hivi, Yanga tu watu wameiona performance imeshakuwa hivyo, sio ile ambayo wanaitarajia. Halafu kumekuwa kuna maneno mengi kiasi hiki. Je, siku moja wakidondosha point kwa sare au kufungwa itakuwaje? Kwa sababu ukiangalia mechi kama ya Coast, mimi kwangu nasema Yanga hakustahili kushinda, kwa sababu kwa maana ya performance, lakini hata ukiangalia kwenye zile hatari zilizokuwa zikitengenezwa na Coast, kwa maana ya kwamba beki ya Yanga imepitika mara nyingi sana, lakini nyingine imegonga mwamba, nyingine juhudi za goalkeeper, nyingine, lakini unaona kabisa sio ile defense uliyoizoea. Ingawa na mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho kwenye performance ya Yanga watu wengi sana hawakizungumzi na hawataki kukisema. Unajua England timu ili vifanye vizuri wanakuambia you must have a best hub. Best hub, hub ni kama kile kitu unachogeukia pale, kama center of gravity. Center of gravity huwa ni nambari 6. Kama unakumbuka N'Golo Kante alitoka Leicester City ikiwa imechukua ubingwa, akaenda Chelsea, kaenda ikachukua ubingwa. Na watu wakasema kwa sababu Chelsea walinunua hub ya Leicester City. Lakini nakukumbusha Chelsea, Arsenal wakati ikitamba ilikuwa ina hub inaitwa Patrick Vieira. Manchester wakati kwa hiyo zile hub ndo mimi kwangu ukiniambia tatizo kubwa sana naliona sasa hivi la kuporomoka kwa Yanga ni kiwango cha Khalid Aucho. Mimi namuona Khalid Aucho sio yule ambaye amekuwa kwenye kile kiwango chake bora. Kwa hiyo anaifanya Yanga inapoteza vitu vingi inapokuwa ikishambuliwa, lakini inapoteza ile nguvu yake ikiwa inashambulia. Inawezekana amekuwa na mechi mbili tatu mbaya, lakini mimi naamini akirudi kile kiwango chake bora ataifanya Yanga tena irudi ikasimame, kwa sababu wakati mwingine unajua hata wewe ukiwa unakimbia alafu kama una maumivu kwenye goti tu hapa, itakufanya usikimbie kama unavyokimbia siku zote. Au una maumivu labda kwenye kisigino, hauwezi ukakimbia kama unavyokimbia siku zote, kwa sababu ile tayari ni kama system. Kwa mimi nilikuwa nikiangalia mechi za Yanga naona performance ya Khalid Aucho haijawa kwenye ule ubora ambao amekuwa nao kwa msimu uliopita.
Lakini hapo hapo kuto kupoteza mchezo na kuruhusu goli ndio ambapo kunawapa jeuri wana Yanga. Wanaona kama timu yao bado ipo kwenye ubora sababu hawajafungwa, lakini pia hawajaruhusu goli mpaka muda huu.
Ni jambo zuri, na saa zingine hili ndio wanaweza kaitengeneza kama turnout ya wao kubadilika na kurudi kwenye kiwango chao. Unajua ukikosea alafu usidondoshe point ni salama kubwa sana. Kwa maana yake ukijirekebisha ukarudi kwenye kiwango chako alafu ukawa haujapoteza point, maana yake wewe tayari uko salama. Lakini ukikosea alafu kadondosha hata kama ni pointi mbili, kwa maana ya kupata sare, tayari umeshatengeneza kitu cha kukufanya wewe kuyumba kwenye masuala ya point. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wao kutopoteza point, na niseme kabisa kwamba hawakupoteza point sio kwa ubora walioonyesha. Hawakupoteza point kwa sababu waliocheza nao walishindwa kuwa bora kumalizia kazi ambayo walitengeneza. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza kwa kiwango hiki walichonacho, maana yake kupoteza usare ni ndani ya siku mbili tatu au mechi mbili tatu. Kwa wao ndio wanapaswa walibadilishe hili na kulilinda. Sasa mimi nilianza kuona Yanga kama wanakwenda hivi, nikakwambia hata wakienda hivi haziwezi kufika mechi tano bila kupoteza au kupata sare. Lakini kama wanaweza kulibadilisha hili wakarudi kwenye kiwango chake, kwa maana ya individuality, mchezaji mmoja mmoja, Yanga tukihesabu tunaona wana wachezaji bora, wana kocha mzuri, tukifaa performance ya msimu uliopita na ule mwingine, si ndio? Lakini kama wataendelea hivi kucheza ile ya bahati bahati hivi, maanake mambo yanakuja kuwa magumu kwao. Lakini mimi bado nina imani, kwa sababu ninaamini mpira ni mchezo wa makosa. Watu wanaweza kwenda wakajirekebisha kupitia makosa ya mechi zilizopita na wakarudi Yanga kwa kwenye ubora wao wakafanya vizuri.
Story iliyokuwa mjini ni Khalid Aucho, mkataba umekwisha na amezungumza mwenyewe kwamba mkataba wake umekwisha.
Alipoulizwa kutoongezewa mkataba akasema inshallah. Lakini pia Pacome.